Jambo hili ambalo limetokea kwanza katika kumwona mume wangu kwenye mitandao, sisi wenyewe tulishangaa kwa sababu kwa mara ya kwanza yule aliyetoa hii clip ni kwamba ni kitu ambacho kilikuwa kimepita siku nyingi. Sio kwamba siku ile kilivyotoka mara ya kwanza ndio siku ambayo alikuwa ameongea. Na huwa tunajiuliza sana, sijui yule mtu aliyefanya hivyo alikuwa ametoa kwa kusudi gani? Labda alitoa kwa sababu alipendezwa na yale maneno au alikuwa na kusudi maalum, hatufahamu. Lakini yote katika yote, na sisi tuliona vivyo hivyo, na jambo hili tukaliona kwamba linaendelea kwenye mitandao mbalimbali, na tumeona kwamba wameendelea kutafuta mambo mengine ambayo alikwisha kuyafanya sehemu mbalimbali akiwa naibu waziri hivyo. Lakini nipende kusema kwamba huyu mtumishi wa Mungu, huyu mume wangu, huyu mkuu wa mkoa wa Tabora, haya mambo ambayo mnaona akiyafanya, akiongea kwa ukali jinsi ile, huyu ni mtu ambaye watu wanaomfahamu kwa karibu, sio mkali wa kusema ni kumwogopa kwa kiasi kile. Kuna mambo ambayo huwa yanamuudhi katika maisha yake. Ukiona kwamba ameongea kitu kwa ukali namna ile, ni kwamba kile kitu kimemkera, kimemuudhi. Yeye anachotamani katika maisha yake ni kwamba mambo yafanyike kama vile yanavyotakiwa kufanyika. Na sisi wote wanadamu, naamini wengi ni wafuasi aidha wa Bwana Yesu au wa mtume. Lakini wote katika wote, malengo yetu ni kutimiza yale ambayo Mwenyezi Mungu ametuumbia kwayo. Kwa hiyo yeye kitu ambacho kinamuudhi sana yule ambaye anafanya kitu contrary na imani. Kwa hiyo akifanya vile ni kwamba anataka watu wafanye kile ambacho tumeagizwa, sio na serikali tu bali na Mwenyezi Mungu. Kwa upande mwingine anaweza kusema anasaidia watu kama watafuata kile anachosema, anawasaidia kufika mbinguni. Nyumbani ni mtu humble sana, ni mtu mcheshi, ni mtu ambaye mara nyingi tunatamani kuwa naye, kwa sababu tukiwa naye nyumbani huwa tunatia story, tunaongea, tunafurahi. Kwenye nyumba yetu sisi huwezi kukuta mtu amekasirika wakati wote. Huwezi kukuta mimi nimemkasirikia mume wangu au yeye kanikasirikia mimi au mtoto. Yaani katika nyumba yetu tunamshukuru Mungu sana. Ni nyumba yenye tunaweza kusema harmony. Kwa hiyo mume wetu, mume wangu huyu ni mtu ambaye tunamfurahia. Sio mkali kwa jinsi hivyo watu wengine wanavyomfikiri. Cha msingi ni watu wafanye yale wanaotakiwa kuyafanya.
Mama, kwa jinsi ambavyo tunamuona mkuu wa mkoa, inaonekana kama vile ana kipaji cha uchekeshaji. Pengine wewe umekaa naye muda mrefu, hujawahi kugundua kitu kama hicho?
Ninakijua sio uchekeshaji tu, ni mtu ambaye Mungu amempa kukubalika mbele za watu. Hata akienda kwa mfano kama kwenye misiba, unajua ni sehemu ambayo kuna huzuni, lakini akiwa kwenye msiba, akitoa salamu, akizungumza, watu huwa wanajisahau kwamba wako kwenye msiba, wakaanza kushangilia, wakaanza kupiga makofi. Hicho naweza kusema ni kitu ambacho Mungu anaweka ndani ya mtu, sio cha kwake yeye, na hawezi kujivuna kwa hilo. Lakini mimi ninajua na yeye anajua ya kwamba hiki kinatoka kwa Mungu, sio cha kwake yeye. Na ni kweli anachekesha. Anachekesha, yani kila hata nyumbani hivyo hivyo anachekesha. Hata kwa watu mwingine anapenda tu kuja nyumbani kwa sababu anaamini kwamba akija atasikia amani, atasikia furaha, ataongea naye, atachekesha. Na akiongea tu, yani inatokea kwamba mtu anajisikia furaha, anajisikia kucheka tu. Kile mimi najua kinatoka kwa Muumbaji, kwa sababu kila mwanadamu anayo talanta yake.
Okay. Mama, mkuu wa mkoa inaonekana sasa hivi yupo kwenye kazi kubwa sana. Tangu ameingia Tabora inaonekana Tabora kuna mabadiliko makubwa. Sasa tunataka kufahamu kutoka kwako kwamba baada ya kuingia hapa tunaona muda mwingi anaotumia kwa ajili ya kufanya kazi kama ilivyo serikali ya awamu ya 5. Anapata muda wa kutosha na familia kwa ajili ya kuweza walau kushiriki kwenye mambo ya kifamilia?
Nafurahi kwa hilo swali. Anapata nafasi ya kushiriki na familia, kwa sababu nyumbani hakuna kitu ambacho tunakosa. Ile furaha kuwa naye tunayo, ile kukaa kuongea kama hivyo nilivyokushaeleza tangu mwanzo tunayo. Hakuna kitu chochote kwenye familia ambacho kimekwama. Hata watoto wanamfurahia baba yao sana.
Lakini hiki kitu ambacho sasa anakifanya katika huu mkoa, kufanya hivyo anafanya kwa, yani sio hapa mkoani Tabora tu, katika sehemu zote ambazo amefanya kazi. Hata alivyokuwa mbunge, alivyokuwa naibu waziri, ni mtu ambaye anapenda kujituma. Ni mtu ambaye katika kitu anachokifanya wote wanaweza kusema hakiwezekani, lakini yeye akisema kinawezekana na kitawezekana. Ni mtu asiyekata tamaa. Akikwambia hiki hakiwezekani, ni kweli hakiwezekani. Ni mtu ambaye anapenda sio yeye tu apate vile vitu, ni furaha yake watu kufanikiwa. Hiyo ndio furaha yake.
Ukipewa nafasi ya kumsifia ama kumshauri, pengine ungemshauri nini mkuu wetu wa mkoa wa Tabora?
Kwa kweli mimi kitu ambacho ningependa kumshauri mume wangu, ambacho kwa kiasi kingine ni kigumu, ni kwamba anapenda kufanya kazi kwa bidii na kwa moyo wake wote na kwa nguvu zake zote, pasipo kujali muda. Anafanya sana. Kwa hiyo ningependa tu kumshauri apate muda wa kuweza kupumzika. Lakini kitu ambacho nimekiona kwamba ni kigumu, kwa sababu hawezi kupumzika akiona kitu fulani hakiendi. Ni mtu ambaye hawezi kustomach, hawezi kuvumilia kuona kitu fulani hakifanikiwi. Kwa hiyo labda kitu ningeweza kumshauri ni kutafuta muda wa kufanya nini? Wa kupumzika.
Ni kitu gani ambacho kwako huwa kinakukwaza kabisa kwa Mheshimiwa Aggrey Mwanri?
Hilo ni swala la uzushi. Lakini nipende nikuambie hivi, huyu mume wangu nikuambie, na naomba uamini, sio mtu ambaye amewahi kunikwaza in my lifetime kabisa. Mungu ni shahidi, watoto wetu ni shahidi. Hatujui kununa, hatujui kukasirikiana, hatujui kulaumiana, hatujui kugombana mbele za watu, mbele za watoto. Watoto wetu tunao, hawajawahi kuona baba na mama wametofautiana hata siku hii moja. Of course sisi ni wanadamu, unaweza kukuta labda kuna kitu ambacho hamjawa kwenye kukubaliana kwa namna fulani. Tunakaa ni mahali ambapo ni private, kama ni chumbani au kama hakuna watu ambao wanasikia, tunaongea na tunaongea na tunaishia kwenye kuafikiana na furaha. Hatujawahi kununiana katika maisha yetu. Ninafurahi kuambia wanangu, ni mume ambaye namshukuru Mungu sana kumpa mume wa jinsi hii. Sijui ni wangapi katika hii dunia wenye mume kama huyu. Na mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa mtu wa jinsi hii, kwa sababu neno la Mungu linasema utapewa msaidizi wa kufanana nawe. Kufanana na mtu sio kwa sura, sio kwa umbile, sio kwa nini, ni katika mnavyo share zile interest zenu. Ndio maana yake kufanana na kusaidiana kwa jinsi hii.
Okay, mama, inaonekana mkuu wa mkoa ni kwa kumtazama ni mtu anaonyesha kama ni katili, kwa kututoa wasiwasi. Pengine ni kweli tunavyomtazama na kauli zake anavyozitoa.
Katika watu, huyu mkuu wetu wa mkoa wa Tabora ambaye mimi nasema ni mume wangu, sio mtu mkatili hata kidogo. Sio mtu mkatili hata kidogo, narudia tena. Ni mtu ambaye hapendi mambo maovu. Mtakumbuka hata Bwana Yesu kuna mahali alifika kwenye hekalu, akaenda akavuruga wale watu walikuwa wanafanya biashara kwenye hekalu. Alifanya hivyo Bwana Yesu ni kwa sababu kile kitu alichokuwa anakifanya kilikuwa sio sahihi, ndio maana akafanya vile alivyofanya. Sio kwamba Yesu alikuwa anawachukia wale watu, ni kwamba kile kitu alichokuwa anakifanya kilikuwa sio sahihi. Kwa hivyo ukimuona anakuwa hivyo mkali, sio mkatili. Hata mbingu zinajua, hata ardhi inajua, ni mtu humble, ni mtu mzuri sana. Na watu wa Tabora na watu wa dunia wajue ya kwamba hakuna, mimi nimeshasema jinsi alivyo, hakuna mtu mwenye roho ya jinsi yake. Ni mtu ameumbwa kinamna yake. Hata mimi huwa nawaambia watu, huyu mume wangu ni mimi ndio ninayemfahamu. Ana kitu ambacho Mungu ameweka ndani yake ambacho sidhani ni watu wangapi wanacho. Ni wa kitofauti kabisa. Kwa hiyo watu wamuelewe kwamba ukatili mtu atauweka kwake, ni yeye anafikiri, hiyo sio sawa.
Na mara nyingi nimeona kwamba watu ambao wanamchukua kwenye klipu huwa wanapenda kuchukua pale kwenye ushabiki fulani. Hawachukui ameongea nini mpaka akafikia pale. Anakuwa ametoka mahali fulani, ataeleza, lakini utakuta waandishi au watu wa mitandao wanapenda kile kitu ambacho ni cha ushabiki fulani. Sasa wanasahau kwamba huyu mtu kuna sehemu aliyotokea akaeleza kitu ambacho ni potential. Wangekuwa anaeleza vile vizuri basi, kwa sababu ni vizuri vingi tu anaeleza. Ni mtu anayeshauri, ni mtu anayependa maendeleo, ni mtu anayependa watu, ni mtu wa jinsi hiyo. Hicho kipaji amepewa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kusema ni mkatili, hiyo huyo mtu atakuwa anaipokea hiyo dhambi mwenyewe, sio tabia yake.